Mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya Hasla, Wakenya zaidi wanachukua mikopo kutoka kwa hazina hiyo. Wakenya milioni 19 wamekopa jumla ya bilioni 39.5, shilingi bilioni 28 zimelipwa huku zingine bilioni 8 zikiwa mikononi mwa waliokopa.
2.2 million Kenyans whose credits were repaired from CRB, today they are active borrowers in the Hustler Fund. Wametoka huko kwa CRB, leo wako katika Hustler Fund na wanaendesha biashara yao, kumaanisha ya kwamba we were right.
Kwa wateja wa mara kwa mara ambao ni jumla ya milioni 1.2, Rais Ruto ametangaza kuongezwa maradufu kwa kiwango chao cha kukopa, huku wakiwa na uwezo wa kutoa asilimia 30 ya akiba ya lazima ambayo walikuwa wanakatwa, ambayo huwa ni asilimia 5 ya kiasi kinachokopwa.
Kesho asubuhi Wakenya 1,200,000 will have their savings matched 2 to 1.
Kwa sasa kuna akiba ya jumla shilingi bilioni 2.
Hiyo ni kazi ambayo tulisema tutashughulika nayo.
Rais pia ametangaza riba ya asilimia 12 ya akiba iliyowekwa kila mwaka ambayo wateja wa hazina ya Hasla watakuwa wakipokea tarehe ya mwisho ya Disemba.
And today this program is self-sustaining. Those who are borrowing are the same as those who are repaying. So this product is sustaining itself. With only 12 billion shillings, we have this product up and running, servicing itself and making sure that Kenyans have access to credit.
Je, Wakenya wana maoni gani kuhusu ujumbe wa rais wakati huu wa maadhimisho ya mwaka mmoja wa hazina ya Hasla?
Hata mimi nimepata motisha ya kuendelea na kusave kwa sababu ninajua after some time hiyo pesa itanirudia.
Na tunaweza kosa kutoa na saa hii, tugojee December 31st juu ametuambia ikifika na December 31st tutakuwa tukiongezewa tukiongezewa, na tumeshukuru.
Amefanya vizuri kulingana na ile limit tumeanza sasa kuja kupata. Tunaona biashara zetu kama mama wa nyanya itaniendeleza na kujiendeleza na biashara, na nashukuru kwa hayo yote.
Ni zawadi ya mapema kwa Wakenya wanaotumia huduma za Hustler Fund, kiwango cha mikopo wanachochukua kikitarajiwa kuongezeka, nayo akiba wakiwa na uwezo wa kuifikia. Nikiripotia K24 kutoka Nairobi ni David Kagina.